Sisi benki inaendelea kuishi kwa sababu ya wateja. Bila wateja hauwezi ukawa na benki, maana utakuwa hamna ambaye unaweza kumhudumia. Kwa hiyo niwashukuru sana kwanza kwa kutenga muda wenu. Tunajua leo ni Jumamosi, itakiwa kuwa siku ya mapumziko, mkae na familia zenu, lakini mmetenga muda wenu kwa kweli kuja kushiriki na sisi hapa. Ni kwa wale ambao ni wateja wetu tayari kwa kutuchagua TCB. Tunaelewa tupo kwenye soko la ushindani mkubwa sana. Sasa hivi Tanzania kuna mabenki zaidi ya 50. Kwa ukiona mteja anakuchagua wewe, maana yake anakupa thamani kubwa sana. Kwa tunaheshimu na tunathamini hii heshima ambayo mmetupa, na kwa niaba tu ya bodi, uongozi mzima wa TCB, niwaahidi tu kwamba tutailipa imani hii kwa kuendelea kuchapa kazi, kuongeza ubunifu, kuja na bidhaa ambazo zitakidhi zaidi mahitaji yenu, na kwa pamoja basi zile ndoto zenu mlizonazo za kifedha, kiuchumi, kupitia benki hii ambayo ni yenu, kwa sababu benki hii inamilikiwa na serikali 98%. Kwa hiyo kupitia kodi mnazolipa serikali imewekeza kwenye benki hii. Kwa hiyo mfurahi kabisa kwamba chombo hiki ni chenu. Na sasa katika kurasimisha hiyo, kuifanya kwamba benki hii muimiliki moja kwa moja na wang'ata tusikie. Moja katika mambo ambayo tunapanga kuyatekeleza ndani ya miaka miwili ijayo ni kwamba sasa serikali itauza hisa zake kwa wananchi ili wananchi wamiliki hii benki moja kwa moja, sio kupitia serikali. Sasa hiyo itakuwa na manufaa mbalimbali. Moja, tutaongeza mtaji, tutaweza kuwasupport zaidi wateja wetu, lakini pia tuna mpango ndani ya kipindi cha miaka miwili kutoka nje ya mipaka na kuanza kutoa huduma za kibenki katika nchi nyingine. Hii nayo pia ni utekelezaji wa maagizo ya serikali yetu ya kutaka pia kwamba na sisi tutanuke nje ya mipaka, tusiwe tu tunafikiria tu soko la ndani. Sasa sitaki kurudia wenzangu walichosema. Sisi viongozi kazi yetu ni kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais, tunaweka kwenye mpango mkakati. Sasa watekelezaji wameshasema kuhusu bidhaa tulizo nazo, kuhusu network tulionayo na namna gani tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawasupport ili muweze kufikia ndoto zenu za kifedha na za kiuchumi. Sasa benki yetu, kwa wale wanaokumbuka, benki ya Posta zamani ilikuwa ina support sana wateja binafsi na ilikuwa inakopesha zaidi wafanyakazi wa serikali na wastaafu. Lakini tukaona benki hii inaweza kuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye maendeleo ya nchi yetu kama tutaweza kusupport sekta za uzalishaji. Sasa katika huu mpango mkakati mpya ambao sasa tumeshatekeleza mwaka mmoja na bado miaka minne inayofuata, tumejikita kusupport hizi sekta za uzalishaji. Hatusemi kwamba tutaacha kusupport watumishi wa serikali au wastaafu, lakini tunasema tusapoti zaidi. Kwa hiyo tunapokuja mfano kama hapa Mbeya, kama wenzangu walivyosema, sekta muhimu zipi zinazoendesha uchumi wa Mbeya? Kuna kilimo, kuna biashara, kuna madini. Matamanio yetu ni kwamba benki yetu ya TCB iwe kinara katika kuwasapoti wateja walioko kwenye sekta hizi za uzalishaji. Na niwahakikishie tu ndugu zangu, kwa matawi yetu huko ya nyanda za juu kusini, kwa mwaka huu tumetenga zaidi ya bilioni 100 kuhakikisha kwamba tunatoa mikopo na kuwawezesha muweze kukua zaidi. Tunaamini kwa kufanya hivyo, tukisapoti hizi wafanyabiashara wadogo na wakati sekta mbalimbali, maana yake nini? Nyie mtakuwa mtaajiri watu wengi zaidi, mtalipa kodi kubwa zaidi. Si hayo ndio maendeleo ndugu zangu? Moyo kwamba kushirikiana na sisi pia Mnatekeleza moja kwa moja maono ya serikali yetu. Sasa hivi sekta yetu ya kifedha imeshikwa na mabenki haya mawili, sitayataja majina. Sasa maana yake ni tuna systemic risk. Ikitokea mmojawapo hapo akayumba, athari hasi kwenye uchumi wetu ni kubwa sana. Kwa serikali ikaiona TCB ina uwezo wa kuja kukua na kuspread hii systemic risk, na itatuwezesha kuwa na sekta ya fedha ambayo ni himilivu. Hata yetu ni kwamba ni ya serikali na Watanzania, na ndio maana mwakani tunataka tuende soko la hisa ili muweze kumiliki benki hii moja kwa moja. Maana yake nini? Maana yake kama kuna ajenda za kitaifa, benki hii itakuwa ni kiongozi kwa sababu ni benki ya Watanzania. Lakini hata inapotengeneza faida tutatoa gawio, gawio litaenda serikalini, gawio litaenda kwa Watanzania. Maanake tuna uwezo mkubwa wa kukua kuliko mabenki mengine. Na mfano tu ni wenzetu wa China, taasisi kubwa zote ni za serikali. Kwa hiyo maana yake wanaweza kubeba zile ajenda za kitaifa kwa kutumia taasisi zao wenyewe. Ni kukusanya bilioni 150. Na sasa tukikusanya bilioni 150 itakuza mtaji wetu, itaongeza ukwasi na utakuja kwa support tena wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, na tutakuwa tunawalipa riba nzuri asilimia 13.5. Kwa hiyo ndugu zangu, nawakaribisha dirisha hilo litakapofunguliwa mwezi ujao, tunawakaribisha wananchi mnunue hii bond ambayo mnakuwa mmefanya uwekezaji wa miaka 5 na una uhakika wa kupata hiyo riba kila baada ya miezi 6.
Dunia nzima mabenki mengi yanakuwa na kuongeza mitaji kwa kuuza hisa, na hii ni benki ya serikali. Kwa hiyo nawasihi sana wana Mbeya waende wakanunue hisa na Watanzania wakanunue hisa kwenye Tanzania Commercial Bank ili waweze kukua kiuchumi na kuongeza mitaji na kuwa na uhakika zaidi wa kuweza kupata mikopo, kwa sababu ukinunua hisa maana yake unakuwa ni familia kwenye benki. Kwa hiyo hata yale masharti ya kwenda kwenye mkopo yanakuwa ni nafuu zaidi, kwa sababu unakuwa ni sehemu ya benki na wamiliki wa benki. Kwa hiyo ukienda kununua hisa pale, kwa maana ukienda kuomba mkopo pale Tanzania Commercial Bank, nadhani utachukua muda mfupi zaidi kupata mkopo kuliko yule mtu ambaye hajanunua hisa kwenye ile benki.
Jina anaitwa Chishimba Mwasambungu, ni mkazi na mfanyabiashara wa Mbeya katika jiji hili. Kwa ujio wa TCB pamoja na kiasi cha fedha ambacho TBC imewekeza kwa wafanyabiashara na wakulima, hii itakuwa ni fursa kwetu sisi wafanyabiashara na wakulima, kwa kuwa TCB wameweka mtaji wa kutosha ili sisi wakulima tusiende kuchukua mikopo umiza. Lakini pia TCB kwa kuja kwao tumeona kuna fursa, maana wameshirikiana na Zanzibar Insurance Corporation ambao pia Zanzibar wamesema kwamba watainsure pale unapokosa collateral zako hazifikii kiwango cha mkopo unaotaka. Kwa watakuongezea kiasi fulani cha watainsure collateral yako ili kufikia kiwango cha mkopo unaotaka. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wa TCB, tunaomba na benki zingine ziweze kufikia malengo haya ili sisi wafanyabiashara na wakulima tuweze kujikwamua ili kujiongezea kipato katika jiji. Kama tulivyopata semina kutoka TCB pamoja na ZIC, wametuambia kwamba unaweza ukainsure kwa sababu misimu, hali ya hewa haifanani, misimu inaweza ikabadilika, unaweza ukapata usipate. Lakini katika marejesho, tunapofanya marejesho, kama umeinsure aidha duka lako au umeinsure shamba lako, inaweza kukupatia unafuu katika kurejeshwa.